Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Tutamkabidhi mchezaji wetu mpya kwa ajili ya msimu ujao. Huyu mchezaji levo yake ambayo amefikia ni levo ya kuja kuwapa raha wa Tanzania. Kwa hiyo sisi Yanga tunasema tunaleta mtoa raha, na huyu mtoa raha tumemkabidhi jezi namba 6. Insha Allah Watanzania tumeleta mtu ambaye atakuja kutibu matatizo yetu yote. Kama una stress nyumbani, stress za ndoa, stress za kazi, stress za shule, chuo, mtoa raha anakuja. Msimu ujao ni tiba ya stress za Watanzania itashuka.
Na huyu mtoa raha huyu alianzia kucheza kiungo wa chini, baada hapo akapandishwa kiungo wa juu. Ni asili fulani hivi, raia wa Brazil Ally Kamwe.
Hayo unasema wewe shekhe. Mimi nimetoa leo ofa kwa wachambuzi hapo studio na wachambuzi wengine wanisikiliza, nimetoa nafasi kwa waandishi pia. Hiyo yote atakayeweza kumtaja mtoa raha kwa jina lake la kwanza tu, mimi nitaacha kazi Yanga. Namfahamu mtajie.
Na mimi namtaja Bruno Gomez, hatimaye mmefanikiwa kunasa saini yake. Manake huyu Bruno Gomez ni bonge la mchezaji Ally Kamwe.
Bruno Gomez anaweza kuwa bonge la mchezaji, lakini mimi nilikupa nafasi ya kutaja jina moja, umetaja yote mawili, na nikwambie kuwa na subira. Kama ni huyu umemtaja, mimi nitaacha kazi Yanga Africa shekhe. Jina moja tu ukitaja, mimi nitaacha kazi.
Basi mimi nataja jina moja tu, Bruno.
Hapana ndugu yangu, wala wala wala. Na hii msitengeneze ikawa ajenda, huyu mchezaji akaenda sehemu nyingine mkaona kwamba Yanga ameshindwa kumpata mchezaji fulani, umezidiwa kete. Hayupo kwenye mipango yetu ndugu yangu. Fikiria tena, waza tena, fikiria tena, waza tena. Pomkai, tunaleta mtoa raha. Bruno ameshakaa Tanzania, ameshaonekana. Kama alikuwa ni mtoa raha anatibu stress za watu, watu wangeendelea kupata raha, sikuwa na stress. Tunaleta mtu ambaye hapa ndo mara ya kwanza na kuja kutoa raha kwa wanachama, kutoa raha kwa Watanzania. Ukiwa na stress, dada yangu Mwanaidi hapo, ndoa ikikusumbua wewe tafuta kiingilio tu, njoo mechi ya Yanga, unasahau kila kitu cha nyumbani. Toa raha anakuja namba 6. Bruno ashaonekana shekhe.
Bahati nzuri ni kwamba mimi kwenye ndoa yangu sina stress, kwa hiyo ngoja tu tusubiri kwa hao wengine ambao watakuwa na stress.
Ndio.
Ila Po Mkai bado umeshaambiwa.
Yeah.
Bruno yupo. Ingekuwa ni swala zima la yeye anatoa raha, basi watu wasingeendelea kuwa na stress.
Yeah.
Kwa hiyo inamaanisha huyu anaweza akawa sio Bruno kama ambavyo umedhani, ila ni mwingine, ila ni namba 6.
Unajua ya ni kweli ni mwingine, inawezekana ni mwingine, lakini mimi kwa nini nimeunganisha doti na nimeenda na Bruno Gomez? Yanga na Bruno Gomez wapo katika hatua nzuri sana, na Bruno Gomez tutamshuhudia viunga vya Yanga Africans msimu wa 23 24. Sasa kwenye swala la jezi sasa hapo, unajua jezi mtu anaweza akapewa mwingine ili kama tusimtimue kazi.
Hizo za ndani sasa. Na wewe umeshanyemelea
Mbona
Kwani hata akipewa namba 6 tunaweza kumtimua Ally Kamwe kazi?
kumfukuzisha kazi.
kwa ahadi yake inabidi athibitishe.
Hizo ahadi ndugu yangu tulishaikaga nyingi huko, mashabiki, viongozi waliweka ahadi nyingi na hazikutimia na maisha yaliendelea.
Sasa
Anachokifanya Kamwe tunakijua. Anatengeneza tension tu kwa ajili ya namba 6, na umuona namba 6 mtandaoni sasa hivi imeshaanza kutrendi.
Ina trend.
Kila mtu anaongea namba 6. Kwa hiyo yeye ambacho anakifanya ashafanikiwa.
yeah.
Na sisi tunavyoongea hapa tayari Ally Kamwe amefanya nini? Kafanikiwa kuhusu namba 6.
Amefanikiwa.
Lakini uniambia aache mpunga wa GSM Ally Kamwe wewe.
Po wewe.
Masiala wewe. Po mkai mkali dimba vipi bwana?
Unajua ni ngumu,
Po anataka kumwekea taswira sasa.
lakini watu wakipatia na ikiwa hivyo mtamuona mtu wa ajabu sana.
Tumweke taswira.
Ndio hivyo.
Mwekee taswira.
Yaani watu wakipatia alafu akiendelea kushikilia nafasi ile nitamwona mtu wa ajabu sana Ally Kamwe.
Tumweke taswira. Hebu
Inabidi athibitishe kile ambacho anakizungumza.
Kama anapiga simu. Jamani, Kamwe Ally Kamwe anapiga simu.
niambie mara ya mwisho kiongozi unayemfahamu tu kipindi cha michezo, tuachane na masiasa.
Sasa hao wengine hayo yamepita, hizo ni zilipendwa, lakini mimi nataka niende ng'adu kwa ng'adu na Ally Kamwe.
Niambie mara ya mwisho kiongozi unayemfahamu wa klabu yoyote. Sawa.
Ally Kamwe.
Niambie mara ya mwisho kiongozi yoyote unayemfahamu wa klabu
Ambaye anapiga simu saa hizi.
Twende naye. Twende naye.
alijiuzulu nani? Alijiuzulu kwa nani? Sasa kujiuzulu kwenye nafasi zao. Wewe.
Mnamwekea taswira Ali Shabani Kamwe, ameona ya nini anapiga simu hapa.
Ali siku hizi anatembea na kadi na anachanja sehemu, awe nje ya nchi anachanja. Zamani alikuwa afanyaji hivyo vitu vya kuchanja Ali.
Kweli aache kazi. Ali Shabani Kamwe, uache kazi kabisa kweli. Hebu po fanya jambo, tumsikilize Ali anataka kutuambia nini.
Ally Kamwe anataka kutuambia nini Kamwe?
Nataka kutuambia nini Kamwe?
Kamwe vipi?
Kamwe unataka kutuambia nini? Manake lengo langu mimi nataka nikufukuzishe kazi.
Kamwe.
Wewe unataka Kamwe aache Fingerprint kwenye lift.
Mama Siara ni
Aache kutumia fingerprint kwenye lift. Vipi bwana wewe?
Sawa, Ali Shabani Kamwe, ngoja tumrudie tena kwa sababu ametupigia hatujajua ana jambo gani hapa.
Taka tu.
Mpigie.
So dakta eh?
Yuko hewani.
Ali Kamwe. Umerejea tena hewani Ali Kamwe. Hebu tuambie Ali Kamwe, unataka kutuambia nini Ali Kamwe?
Mimi nafikiri Anwar Binde hatambui ukubwa wa Wasafi FM, hatambui ukubwa wa Sports Court, kipindi bora kabisa cha michezo.
Ndio.
Nimetumia platform hiyo, nimetumia platform nyingine za habari, na nilichowaambia ni kitu cha kweli kabisa. Nataka niwaonyeshe waandishi wa habari na niwathibitishie mashabiki wa Young Africans kwamba viongozi wao tunafanya kazi kwa weledi na kwa usiri mkubwa, na ndiyo maana nimwambia Anuari, narudia kusema mchezaji atakuja kuvaa jezi namba 6 ya Yanga, ikitokea mkamtaja katika uchambuzi wenu hapo kwa jina moja tu, kesho njooni, kama sitaandika njooni mitoe nyie kazini. Hii maana yake tunawaonyesha tunafanya kazi kwa level kubwa kabisa ya uweledi, kuzingatia kwamba sasa hivi signing za wachezaji, introduction zao ni fedha nyingi kweli kweli.
Ndio kabisa.
Kwa hiyo nimeinvest muda wangu hapo, nimeinvest akili yangu hapo kuhakikisha idara ya habari ya Yanga inaweka tofauti na tofauti itaonekana inshallah.
Na mimi Ali Kamwe ni kuahidi kabisa nitakwenda ng'adu kwa ng'adu na wewe mpaka hili jina nilipate. Lengo langu nataka nikufukuzishe kazi Ali Kamwe.
Sahihi kabisa, waendelea kwenda ngadu kwa ngadu na mimi, lakini unapokwenda ngadu kadu kwa mimi, mwisho ukifika ukimsikia mchezaji ambaye wewe humjui na hujamsema, rudisha pongezi kwa Young Africans kwa weledi.
Naam.
Usisahau kuambia wanachama na wasikilizaji wetu, rudisha pongezi sasa mwisho. Usifuatilie tu kwa ajili ya kunifundisha kazi, fuatilia pia mwisho. Ukiona umeshindwa, waambie wasikilizaji wa Sports Court kwamba Yanga ni dume kweli kweli. Wametaja mtu wakamtunza na leo wamemtambulisha, hakuna aliyemjua.
Na naahidi hapa nitavaa jezi namba 6, ikiwa jezi namba 6 Young Africans,
Wewe ukisema utavaa utapata shida hapo Mkai. Mimi nitakuletea hapo baada ya kumtambulisha inshallah.
lakini jezi namba 6 mgongoni Ali Kamwe.
Nitakuletea jezi namba 6 ikiwa imesainiwa na huyo mchezaji, ije ikae hapo Wasafi FM kwa ajili ya kumbukumbu.
So dakta wa so dakta Binde ana neno hapa.
Ali Kamwe uko tayari kuacha kutumia fingerprint kwenye lift Ali Kamwe?
Sasa mimi ninapokaa natumia fingerprint kuingia ndani, wewe unasema lift tu.
Unataka kuacha kuangalia ile view ya bahari Ali Kamwe? Ahadi zako hizi Ali Kamwe
Zinaweza kufikisha pabaya.
Sasa sisi ni klabu kubwa, klabu tuliyowekeza akili na maarifa kwenye mambo haya. Usiwe na wasiwasi wowote kaka, huu ni muda wa wananchi kupata raha.